Kesi za kupotea kwa vijana zinazidi kuongezeka katika kanda ya Pwani huku kaunti ya Kwale ikiongeza kwa visa hivi. Familia ya Harun Kondo Mbwana kutoka Msambweni leo katika ofisi za Muhuri imelalamikia kupotea kwa mwana wao siku ya Alhamisi. Harun Kondo ambaye ni mwendeshaji pikipiki namba KMEE 635X alichukuliwa siku ya Alhamisi na gari ndogo almaarufu Probox namba KCD 432E katika steji ya Ramisi.
Yangu naitwa Mwanajuma Hassan kutoka Kwale. Ni mzaliwa wa Kwale lakini nimeolewa Ramisi Bodo. Mtoto wangu alipotea Alhamisi nino saa 6. Alichukuliwa stage pale Ramisi. Na sijui kosa lake ni nini. Na gari lilomchukua ni Probox na ilikuwa na watu wanne, na wakaja wakamshika wakamtia pingu na kumshtua wale wengine na bunduki, akasema mtu akisema tamalizana naye. Wakamchukua wakamweka kwenye gari na wakampeleka kule alikopeleka. Tangu juzi watafutwa hajapatikana. Sehemu zote ambako kuna maeneo kuweka watu kama hao hakuna. Mombasa, Msambweni, Kwale kote, Diani, mpaka huku Mombasa pia wachunguza, lakini hajapatikana. Na yeye kazi yake ni ya bodaboda, hana kazi yoyote alionayo. Na kama amepata kibarua kule, kwa vile watu wa baharini huenda kwenye majahazi akakalafati, alafu mwenyewe akakaa na maisha yake. Lakini mambo mengine sijasikia hata siku moja. Lakini sasa twashangaa ameshikwa na hatujui kosa liko wapi. Kwa hivyo twaomba kama yuko pahali wamezuiwa tu, hata kama ni kotini aye, tutakuja tu kesi izungumze, lakini kama tu kila sehemu anapoangaliwa hapatikani. Sisi wenyewe pia tangu juzi hatujakula, tumekaa tu, kila mtu analizana hivi. Tangu asubuhi nimerauka, mzee mwenyewe si mzima, ni mgonjwa, ana pressure yeye na yualia tu, hata hana raha kwa sababu mtoto haonekani na hatujui aliko mpaka dakika hii. Na gari lilomchukua pia si ya serikali, ukajua kama ampelekwa pahali polisi tutaenda muona. Kila anapoangaliwa hapatikani. Na simu zenyewe alizungumza safari moja tu na mzee wake, na mpaka dakika hii ikawa ni mteja kama mara nne. Sasa kila piginino akipigiwa hapatikani kabisa. Ehe, alikuwa ndani ya gari lakini pia alikuwa hajafika Msambweni. Yani kitambo kule kuchukuliwa. Kwa vile kuna kijana mwingine alikuja mbio nyumbani. Akajaeleza babu, mjomba amechukuliwa na saa hii ondoka, yuko ampelekwa nino na gari na hatujui tatizo ni kitu gani. Sababu kama ni hivyo pia mtu wamchukua bila kunino wamtia kwenye gari na mpaka dakika hii usimjue aliko. Si huwa mtu yapelekwa polisi. Apelekwa polisi akashtakiwa, lakini sasa hatujaona mtu kutiwa kwenye gari na apotezwe ajulikani aliko. Kila anapotafutwa hapatikani. Polisi zote. Na mtoto wake ni mmoja na mke wake. Familia yake ni sisi, mimi na huyu ni mtoto wangu mkubwa, Haruni ni wa pili, watatu ndio huyu. Alikuwa kazini, alikuwa amechukua abiria pale nyumbani akampeleka stage. Saa hiyo hiyo, stage ya Ramisi. Saa ile ile asema na bao wamewekewa wakapumzika. Hapo hapo ndo akajashikwa.
Si sheria ya kuwa mtu achukuliwe hatujui makosa yake, aingizwe kwenye gari, hatujui yuko wapi.
Ndugu zake wanaiomba serikali kuingilia kati suala hili na kuwasaidia kumpata ndugu yao.
Leo siku ya tatu leo hatuli hatunywi, twateseka. Ndugu yetu tumemtegemea yeye, ende akapige bodaboda huko atulete chakula tule, tuko na family, mimi na watoto, sina bwana, namtegemea yeye ndugu yangu na ndugu yangu mwingine mdogo hapa. Sasa kama hivi anatuweka njia panda, twaomba serikali itusaidie, ingilie kati hili swala twateseka si tangu juzi, hatuna raha. Mimi ni mgonjwa, ndugu yangu tutegemeana sisi, akipata kidogo na mimi kidogo. Leo amechukuliwa, tujue ampelekwa wapi sisi. Kama kuna makosa hatujui, yeye ni kijana yuatembea, hatuwezi kujua makosa yako mengi huwa yatokea. Yajulikane kotini kule, kijana umeshikwa na kitu fulani fulani fulani, kila mmoja ajue kuendelea kitu gani, na yeye pia mwenyewe atajua kweli hili nilifanya ama sikufanya. Ndio twajua ni sheria, lakini si sheria kwa mtu achukuliwe tu akafichwe na gari yenyewe si ya polisi, maana twajua za Msambweni twazijua.
za Diani twazijua, polisi gari, lakini hiyo Probox ambaye ni gari ya mtu tu binafsi, hatujui wala ya nani, ije mchukue mtu imuingize ndani mweke pingu. Sasa si hatujui sasa yuko pali gani, hatujui ni mzima, hatujui yuko wapi, maskini twateseka sisi. Tufanye nini? Serikali tuomba msaada sisi, tuomba msaada sisi, tusaidieni. Namtaka ndugu yangu arudi, nimemtegemea mimi. Mwenyezi Mungu, kama ni mambo ya kufa ni kawaida, lakini matokeo kama haya kuna sheria za chukuliwa kwenye koti, lazima sheria ifuate mkondo wake.
Kutoka nyumbani nikielekea kazini, nilipofika maeneo ya Kanana pale, kuna jamaa jirani yangu alinifuata akaniambia, nilisikia, nilidhani ni wewe ulioshikwa, lakini kumbe ni ndugu yako. Nilisikia yule ndugu yako ameshikwa, kuna gari Probox imekuja maeneo ya Ramisi stage, ikamchukua ndugu yako ikamuingiza kwa Probox na ikampeleka, ikaondoka naye. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo nilianza kupiga simu, lakini simu zile zilikuwa hazipokelewi. Nilirudi kazini, nilikaa mpaka usiku kama saa 3:30, saa 4, nikapiga tena simu, haikupatikana. Kama dakika 3, 4 ama 5, ile simu ikareply, "I've tried to call you." Nikapiga tena, ile simu ikaita. Ilipoita haikuzaa matunda, sikupata majibu. Nikapiga tena, ile simu ikawa imezimwa.
Kwingineko, familia ya Abdul Sattar kutoka Majengo wanaiomba serikali kuwasaidia kumtafuta mwana wao wa miaka 17 aliyepotea mwezi jana.
PPO. Kisha nikaenda Central Police, wakaniwahi kunipa OB, kisha wakaniambia niingie kwa OCS. Nilipoingia OCS akakataa, akasema sisi watu wa Majengo tukaripoti Makupa. Nikarudi nikaenda Makupa. Makupa tukaenda ile ya Majengo pale kwa chief sokoni. Tukaenda karipoti huko. Wakaniuliza habari ya namba yake mwisho, nikawaambia, wakaitrack ile namba, wakapata namba yake ilizimiwa akiwa mahali paitwa Mkunazini. Sasa sijui Mkunazini ni wapi, sijui ni hapa Mombasa, sijui ni Mariakani, sijui. Ningeomba sana serikali inifanye bidii nimpate mtoto wangu.
Afisa wa dharura Francis Auma wa shirika la Muhuri ameapa kuzisaidia familia hizi kuwapata wapendwa wao.
Maswala ya watu kupoteza kiolela olela hapa Pwani na Garissa si jambo geni. Tumefuatizia vilivyo, vilio vimezidi. Kwale inaongoza. Jana kwa mkia leo tumepata kisa ya huyu kijana Arun ambaye amepotezwa, na mashahidi wako, watu walishuhudiwa, wamejitambulisha kama mapolisi na walikuwa na bunduki na Probox na namba tutapeana, na mpaka leo hajaonekana. Familia imeripoti kesi Msambweni Police Station na hakuna lolote, na nikawa kawaida tu. Shirika la Muhuri tuna condemn masuala haya. Shirika la Muhuri itafanya kivyovyote vile kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kuwa watu wako salama, lakini wanaohusika pakubwa kupoteza watu hapa Pwani, vijana wanapoteza, si mwingine bali ni serikali. Serikali ya Uhuru Kenyatta ni serikali ya udhalimu. Ripoti imetoka na mwandishi mmoja kutoka sehemu za UK kusema kuwa CIA na MI6 wanahusika pakubwa kupoteza watu hapa Kenya. Tumeshuhudia, tuna ushahidi wa kutosha, na safari na hii hatutawacha masuala haya kupiga gumzo tu kama kawaida mtu akipotezwa. Tangu jadi wa Pwani wanapotezwa, vijana wa Pwani wanapotea, wanasingiziwa kuwa ni masuala ya Al-Shabaab. Kama shirika hatukatai mtu kushikwa. Kama mtu ana makosa, tuko na mahakama, tuko na polisi, wachukuliwe watu wao, wajulishwe na sheria ifatwe vilivyo. Lakini wapwani ni wanyonge, wananyanyaswa na serikali ya Uhuru Kenyatta, vijana wao wanapotezwa. Na tumepata kesi juzi juzi tarehe 16 Agasti mwaka huu, Cyprian Ouma pale Mtondia, Walishikwa na Sheikh kina kaka wawili, wamerudi mashekh. Cyprian amepotea mpaka wa leo, na walioshika watu tuna hakika ni polisi ATPU. Matiang'i, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hatuombi tena, tumechoka. Ndio maana vijana wa pwani hivi sasa wataingia magengi mabaya mabaya, hata kama ni kwenda Al-Shabaab wataenda ili wajikomboe. Hatuwezi kubali Wakenya kunyanyaswa dhulma. Mama amelia hapa, hii ni kesi ya kuamkia jana, visa ni vingi sana. Mama wa majengo pia amekuja hapa mwezi uliopita, mtoto wake pia amepotezwa na ako na kesi kotini na inaenda tu kama kawaida. This is impunity. Special Rapporteur for forceful and forceful disappearance alikuja hapa Mombasa, nothing is happening, hakuna lolote. Kwa hivyo Wakenya wamechoka, wapwani wamechoka, na sisi kama Muhuri tutashirikiana na familia hizi walioathirika kwenda kotini kwa niaba ya familia hizi, na wale waliohusika tutawafuata as individual, tutawafuata as individual, tutawafuata as individual. Tumechoka, tumechoka, haki za kibinadamu hazizingatiwi, lakini Kwale ndio inaongoza kwa watu kupotezwa na kuuawa kiholela holela. Shirika la Muhuri hatutanyamaza kimya, tuta mobilize community, tutafanya mademonstration, tutaenda kwa hizo ofisi za serikali ku make sure hao watu wamepatikana. Wengi wanatupwa Tsavo, maiti zimepatikana, na hii ni dhulma dhidi ya watu wa pwani.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ima Juma.